Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, karibu sana. Harmonize kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka ishu ya IBRAAH ambaye alikuwa katika record label ya Kondegang kutaka kuondoka. Sasa kama unavyojua record label ya Kondegang ambayo iko chini ya Harmonize ilimtaka IBRAAH kama msanii aweze kulipa kiasi cha BILLIONI 1 ili kuweza kuondoka kwa amani katika record label ya Konde Music Worldwide. Sasa baada ya IBRAAH aliongea vitu vingi sana na kusema kwamba alifukuzwa kwenye record label hiyo, lakini pia anasema kwamba ameambiwa atoe kiasi cha BILLIONI 1 ili aweze kutoka katika lebo ya Konde Music Worldwide, na watu wakamchangia, akaomba watu wamchangie na ili kuweza kufanikisha kuterminate mkataba na Kondegang, lakini akaja tena na kusema kwamba ametumia hela hizo kwa ajili ya kuweza kumtibia mama yake. Sasa maneno ya Harmonize yalikuwa kama yafuatavyo, kwa sababu tunaona Harmonize amekuja akasema kwamba star muziki Harmonize amefunguka issue ya msanii wake IBRAAH kulipa BILLIONI 1 ili aondoke ndani ya lebo. Amedai kuwa anamwacha IBRAAH aongee, lakini mwisho yote anapaswa atambue kuwa hii ni biashara iliyowekezwa na yalifanyika makubaliano na sio vita, hasa ikizingatiwa hajafukuzwa kwenye lebo ya Konde. Au sasa kumbuka hii ni biashara. Harmonize alisema hivi, nilisema sitaongelea hili swala la IBRAAH kwani makubaliano yote yalifanyika na anayajua, na ukiangalia hajafukuzwa Kondegang bali ametaka yeye kuondoka. Mwisho wa siku watambue hii ni biashara iliyofanyika, makubaliano na wala sio vita. Na ila ikifika muda wa mimi kutakiwa kuzungumza nitazungumza tu, lakini kwa sasa sina zaidi ya hayo na najua nini nafanya mimi, amesema Harmonize alipokuwa akiliambia gazeti la Mwanaspoti. Sasa haya maneno alizungumza kupitia kwenye gazeti la Mwanaspoti kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana, na IBRAAH anasema kwamba yeye ni mtoto kimaskini, hiyo pesa BILLIONI 1 hawezi kuipata kokote kwa sababu hata robo ya bilioni hana. Unaona, kwa hiyo ni kitu tu cha Harmonize tu kumsamehe na kuweza kuondoka. Sasa kumbuka hili jambo kikweli limekuwa ni changamoto kwa sababu wasanii wamekuwa wakiwa promoted na record label, wamekuwa wakilipiwa kila kitu kuanzia nguo, kushoot video, wanatumia gharama nyingi sana kuproduce ngoma, lakini pia hata kumpeleka msanii au sio town, wamekuwa wakitumia pesa nyingi sana. Kwa hiyo IBRAAH ameambiwa inabidi afate makubaliano ya mkataba, inabidi alipe kiasi cha BILLIONI 1 ili aweze kujiondoa katika record label ya Kondegang. Unalipi? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.